Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana jamani, asanteni kwa kuendelea kuview video zetu, asanteni kwa kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Leo nataka niwaweke wazi kabisa. Leo niliwaambia nafanya research kwa huo mchanganyo wa chakula kwa ajili ya chotara wa kienyeji. Nafanya research kutokana na kwamba nimepata mchanganyo mpya. Siwezi nikawaletea mpaka nifanye research nione kama unafaa kwa hawa kuku, alafu nitawapa. Leo ndio nimekuja kuwapa majibu kuhusiana na ule mchanganyo. My people, endeleeni na ule mchanganyo niliowaelekeza mwanzo. Ule mchanganyo ndio una matunda bora. Huu mchanganyo mpya huu hakuna kitu kinafanyika. Mnaona hawa sasa, wenyewe mnawaona wakubwa, lakini mimi nawaona sio wakubwa. Hawakutakiwa kuwa hivyo. Yaani hawa sasa walitakiwa wawe wakubwa zaidi ya hapo. Saizi unajua wameanza mwezi wa 3. Walitakiwa wawe wakubwa zaidi ya hapo. Lakini kwa sababu nilishawishika, nilivyoshauriwa kwamba nitumie mchanganyo huo ambao utapunguza gharama kutokana na chakula cha kiwandani, yaliyonikuta. Nyie mnaona kuku wakubwa, lakini mimi nawaambia amefailure. Yaani kabisa amefailure kwa sababu hawa chotara hawakutakiwa kuwa hivyo. Na nilitegemea kwenye comment section watu mtasema mbona madam hao hawaendi kama walivyokuwa wanaenda wale wa mwanzo. Lakini people, you have not even noticed that. My good people, let me tell you. Kama kweli unataka kufuga Sasso wako waingie vizuri sokoni, mwezi wa 3 ule uuze 25,000 30. Fuga kwa utaratibu ule nilikuelekezeni mwanzo, ambao ni kama ufuatao. Tega sikio tena, tega sikio kwa makini sana. Weka mashudu kwanza, wale hao vifaranga wako mwezi wa kwanza mzima walishe.